Ladies and gentlemen, welcome to our show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. I go by the name MC Joshu. MC Joshu all the way from UK. And this is Bonga na Msanii. Nakwambia hii ni show ambayo ni kubwa sana. Tunasemanga moto kama pasi. And today we have a guest ambaye ni mnoma sana. Hebu tuambie unaitwa nani?
Inakuwaje? Yani kwanza kabisa acha nikushukuru kwanza kwa hii show.
Aha.
Majina yangu kamili ni Francis Mwema kutoka Machakos, mimi ni artist, jina ya msanii.
All the way from Macha. Unajua umesema Macha. Na Machakos ni UK, iko ndani ya UK pia. Aha.
Machakos ni place hata huku kwenye watu huamini hakuna maji ambao ni stereotype ya kina aina fulani yani. Jina la usanii ni Prince Classic na tutabonga mengi kwa hii show.
Aha, noma sana. Remember we are inside NIBS College, and NIBS College is located in Kimbo, Ruiru campus. We have School of Hospitality, we have School of Business, School of unajua hii ni ngumu sana, cosmetology. We also have School of Fashion. We also have School of Journalism. We also have School of Engineering, School of watu wangu wa IT, Information Technology. We also have different campuses. We have Thika campus, we have watu wangu wa Rongai pale kwenye kuna kuana zile ni vumbi Rongai. We also have Nairobi campus. So kama umetulia tu pale nyumbani, unaenda tu pale kwa website yao, unatafuta NIBS, then kuna vitu mob utakuwa unaona hapo. So msanii, hii sekta ya usanii, hebu tuambie ngoma zako, hebu tuambie we, unajua kuna kitu kaa gengetone, kuna gospel, kuna reggae, kuna we uko category ipi we?
Yeah. Aha, yeah, mi moso kwenye mziki mi hufanya nyimbo za mapenzi ambazo ni mostly bongo.
So wewe unapenda mapenzi tu?
Unajua Alikiba ashasema mapenzi yana dunia, so kiukweli tu mapenzi yapo
Aha. Hebu chapa moja, chapa moja tu tukusikie, moja tu ndani ya Fagilia TV, chapa moja.
ndani ya Fagilia TV ya kuna moja ngoma fulani hapo nilirekodi juzi hapo inaitwa Mbona, na nitapiga maybe stanza tu moja.
Aha. Aha.
Eti ni zawadi gani unayoitaka urejee, basi sema, maana mimi niko kitu kaya, yani ni ngoma kimapenzi hiyo yani.
Aha, na watu pale FB wananiambia wewe endelea tu hii ngoma, chapa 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 ukusikie. Aha.
Endelee.
Aha.
Inaanza hivi. Good morning, how have you been? It's been a long time baby since you talked to me. Sauti yako ni kanyimbo zuri nilipenda kusikiza, ila tangu wewe uondoke mimi nakosa raha. Mbona ulikwenda ukaniacha mimi? Mbona ulikwenda ukaniacha mimi?
Aha, sijui pia mimi nijaribu ama vipi, lakini mimi sikubarikiwa na ile sauti. Unajua pale nyumbani wananiambia nikaa naimba kama punda yani. Noma sana msanii, nakwambia wewe ni mnoma sana. Hebu tuambie, hii wakati wa corona wewe unatoa pesa wapi? Unajua siku hizi hakuna events. So sijui pesa watoa wapi?
Unajua hii corona mambo yake kila mtu imemkwaza kina fulani yani.
Aha.
Unapata baadhi ya wasanii ambao tulitegemea show kupata kipato, ilibidi sasa tufikirie njia zingine ambazo tungetumia kupata zile hela za kujikimu, si unaona?
Aha.
So tumeingilia hustle tu hapa na pale.
Wajua last week tumekuwa na msanii akatuambia kwamba yeye huenda mjengo. So sijui pia wewe unajaribingi mjengo ama vipi? Unajua mimi najaribu mjengo siku hizi. Aha.
Sikatai mjengo nimefanya sana, mjengo nimefanya, nimehasu kwenye mahoteli pale kupika chapati pale, nimefanya biashara mingi kuuza manguo na ile tu bidii ndio mwisho wa siku najikimu yani.
Aha. Noma sana, noma sana. Nakwambia huyu msanii ni mnoma. Sijui kama aha, kuna swali mimi hupenda kuuliza sana sana. Kuna swali kitu kama smash na pass, sawa sawa. So kuna msanii pale aitwa Akothee, sijui unaweza msmash ama pass. Aha.
Akothee.
Akothee yule mmoja yule.
Smash tu yani.
Kuna msanii aitwa Femi One.
Femi One.
Aha. Femi One, wamtambua?
Femi One namjua, namtambua ya.
Aha.
Pass.
Noma sana, nakwambia kuna msanii mwingine aitwa Aziz. Aziz, sijui ni msanii ama nimemsikia kwa vitu zinaitwa TikTok. Yaani zile Ahe.
TikTok, yeah.
Aha.
Pass pia yani.
Oh, huyo unampass tu. Noma sana, noma sana. Ukiwa unatuwatch pale nyumbani, unaenda tu pale FB unatafuta Fagilia TV YouTube channel, una like. Then unaingia pale YouTube unatafuta Fagilia TV, unafanya kama venye tulifanya USA, una subscribe. Noma sana, noma sana msanii. So msanii, ushaifanya any collabo na msanii? Ushaifanya any collabo?
Ndiyo, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa collaboration. Si wajua hii track ilitokea kati ya Diamond na Navy Kenzo.
Aha. So wewe umefanya na Diamond ama vipi?
Hizo ni ndoto niko nazo lakini siko sahihi. Tuchukue ile ngoma tukaifanya cover kwa lugha ya kinyumbani huko yani.
Oh, lugha ya kinyumbani. Hebu chapa kiasi tusikie hiyo lugha ya nyumbani hiyo. Chapa kiasi.
Okay, inaanza hivi.
Aha.
Niwo munde kwina ndanzi ngoma kinzeni kilumyo mubukoni nina mbesa mbinge kitu kaya yani.
Aha. Asi. Noma sana, nakwambia hiyo ngoma ni ya kutoka ni Ukambani ama ni wapi?
Kule kwenyewe sana Machakos na huko
Huko Ukambani huko. Huko kuna green, zinaitwa green what? Yaani mayelo yelo hivi.
Yelo yelo hivyo.
Noma sana, noma sana. Nakwambia, nakukumbusha tuko ndani ya NIBS College. So ukiwa tu pale nyumbani, una visit their website, una apply. January intake ongoing. Tuko na January, kuna March, kuna pia kuna September na kuna ile ingine ni ipi ile? Aha. So una visit their website, utakuwa unaona kila kitu. Wako na every courses. Mwenye anadai fashion, mwenye anataka business, mwenye anataka hospitality, cosmetology, mwenye anataka vitu kaa nini? Aha, engineering. Ipi ingine sijasema ile? Noma sana msanii. Aha, ungependa kufanya collab na msanii yupi wewe? Yaani yule msanii ungependa kufanya collab naye?
Wasanii wapo wengi kibao Kenya, nje ya Kenya, majuu pia. Lakini tukianza na hapa nyumbani, wapo wasanii ambao nawaangalia kila siku, naona juhudi zao nazitamania kama msanii. Ukimwangalia kakangu Otile ni msee ambaye game yake imekuwa yani ligi yake yani hajai disappoint yani. Huyo ni msee naamini nikapata tu chance kuingia naye studio tutapika kitu ambao watu wataipenda. Yupo Masauti yule, Masauti ni namjua ule ni kijana mmoja amazing sana, kazi zake nazipenda, ako na bidii.
Masauti ile moja ile. Aha. Aha.
Na wengine kibao. Yupo kijana pia bado sijui kwa nini harankiwi sana.
Na umesahau MC Joshua, MC Joshua pia ni msanii.
Yeye ni artist.
Huwezi taka kufanya collab na MC Joshua wewe. Aha.
Saa huu msanii ni Madini Classic. Kwanza kuna ngoma fulani pale ya Nikaribishe.
Aha.
Hiyo ngoma manzee, yani ni msanii tu mkali yani.
Aha.
Nikipata chance naye studio hivi, tunajua tunaweza fanya kazi poa.
Unachapa naye. Huwezi penda kufanya collab na Steve Simple Boy?
Ndo maana yake yani.
Ndo manake.
Naweza tamani ni msee creative pia.
Aha.
Si mbaya hiyo.
Nitampigia simu nimwambie.
Sawa sawa.
Msanii, hebu tuambie zile challenges ambazo unapita kwa hii industry ya entertainment. Aha.
Kusema kweli yani mziki ni kitu kimoja ambacho yani kina maugumu zake yani. Unapata kwamba unapoanza huwezi ukawa kama msanii ambaye ashaanza. So challenge moja kubwa ambao inatuhusu sisi wasanii ni ule mziki wenyewe.
Aha.
Mziki kiwenyewe ni mgumu. Ile tu kukaa chini hivi uandike mashairi yako hapo ya sawazishe vizuri alafu uende urekodi, si mchezo. Challenge sasa ile kubwa kabisa ni hela. Unapata ndio upo kuna ideas kibao za kimziki lakini hauna ile hela ya kwenda pale studio urekodi usikike yani.
Aha. Aha.
Challenge nyingine pia ni kukuwa underrated yani, ama ile Kuangalia ma big fish kwenye game, lakini wale watu wanaanzia
Wale wase washa make it wale.
wanasahaulika hapo. Unapata mtu akishasikia Diamond ametoa ngoma akuwa kwanza kuview, lakini akishasikia Prince Classic kama msee mwingine pale kijijini ametoa ngoma haichukulii vi serious. Unapata
So ndio manake nasema issue ya Bonga na Msanii, issue ni ya kusupporti local talents. Yaani wale wasanii wetu tunawasupport. Tunaenda pale kwa social media zao zote, tuna subscribe na tutakuwa tumefanya kitu ya maana sana. So ukipata msanii tu pale kwa gari, wewe mlipie fare. Usianze kumuuliza wewe kwani una gari nini? Ukipata naye pale kwa maboga, wewe unamlipia tu ile boga wewe. Usianze kumuuliza wewe kwani unakulanga sukuma wewe? Wewe. Noma sana msanii. Hebu endelea na hizo challenges.
Challenge nyingine pia ni unapata baadhi yetu wasanii, unajua sanaa ni kipaji cha aina fulani na chaweza kikakujua kuwa mchanga kabisa ama after umekuwa kuwa.
Aha.
Sasa unaposikia ile haja ya muziki kuwa mdogo bado uko shule, unapata hauwezi ukawa through sana na muziki juu kuna mambo mengine kama masomo, labda bado wewe mchanga hujabobea.
Aha. So wewe usoma ama unajua umemesha masomo, wewe unasomanga ama ushawacha shule?
Ya, mimi husoma,
Unajua wasanii msanii akisha make it kwa mziki anaacha shule. Unasoma.
mi husoma, labda sijui wataka nikuambie nilipoanzia hadi nilipo ama ni penye nipo sasa.
Unaweza tuambia, unajua kuna mtu wako pale nyumbani, yani kina Brayo, kina Kevo, kina Fei, wote wanatazama pale, kina Jerry, wanajiuliza huyu msanii. Unaweza waambia tu hakuna shida.
Mi nilianza shule huko home Machakos na huko shule ilikuwa inaitwa Ikombe Primary School. Hapo ndo nilienda shule class 1 hapo hivyo, nikaenda hadi class 8 nikafanya, nikapita vizuri.
Aha. Ukapita vizuri, yani si kuanguka, yani si ile side nyingine ile.
After hapo nikaenda tu pia secondary school hapo hivyo Ting'ang'a Secondary School.
Aha.
Nilivuka tu village kadhaa nikaenda hapo. Lakini nakwambia bidii ni kitu muhimu sana kwa maisha, manake hata licha ya kuwa kwenye hiyo shule ambayo ni ndogo ki facilities nini, nilijikakamua, nikapata opportunity ya kuwa kwenda university yani.
Aha.
After hapo niko sahii ndo niko university, I'm in second year in Mount Kenya University na kila kitu kiko sawa.
So wewe usoma.
Mimi husoma.
Hiyo ni kitu ya maana sana hiyo. Aha. Noma sana, naona watu pale kwa mtandao wamechangamka tu sana. Wananiuliza kwani your co-host leo ako wapi leo? Leo co-host leo jamaa kuja kwa show. Leo kuna venye leo ana feel yani. Na leo si ile corona leo, leo ni msiki, but I'm wishing her quick recovery, atapona tu. Aha, msanii. Msanii, hebu niambie ile event ushai perform ukalipwa pesa mingi sana. Aha.
Okay, kwa jua unapoanza mziki unakuanga na challenge sana ya kupata shows.
Aha.
Juu manake bado watu hawajakuamini ama hawajakusikia. Lakini nimekuwa bahati kupata opportunities fulani, nimeperform kwa mara yangu ya kwanza. I was after form 4 tu.
After form 4.
Nikaperform club fulani iko Kitui inaitwa Maliku. Niliperform pale, although hapo ilikuwa sana ile show tu ya haikuwa na hela. Unajua uko msanii huoni hela sana.
Oh, ile kujituma ile.
Kwanza unaona ye kitu iko ndani yako.
By the way, wasanii, chenye naweza waambia pale nyumbani wasanii, mambo ni kujituma. Hii entertainment industry inataka kujituma. Usiangalie pesa kwanza, we angalia kwanza, jitume kwanza, then ukishajenga jina, hizo zingine zitakuja, mashow zita come through, si ndio? Aha.
Show ya pili niliperform shule MKU, ilikuwa kati ya wiki ya last year, na nilibahatika nikapewa tu cha ya 2K hivi nikafurahi.
Au kufanya any connection hivi you perform.
Sikufanya, tulifanya kuambiwa ikiwa wewe ni upcoming artist, leta tu jina tukute stage. Sasa mimi juu nilikuwa najiaminia na najua naweza furahisha watu, nikapanda stage. If you want to see that clip iko YouTube.
Ukacheza tu venye ulicheza kiandutu hivi.
Nikacheza tu nikapiga mistari hapo hivyo yani, na nikaimba ya. Na watu wakapenda.
Aha.
Ndio baada hapo niko nakutana tu na wasee tu naambia hii kijana tia bidii mwanzo uko sawa.
Nini ilikuvutia sana ndio uanze kuimba, uanze kuwa msanii?
Tuseme tu ni kitu iko ndani yangu, manake hata nikiwa shule mchanga hivyo Nilikuwa napenda nyimbo sana kwanza.
Sasa wazazi wako hawajawahi kuzuia uliposema wewe wataka kuimba wewe? Wakwambia wewe mwana mpotevu utapotea.
Unajua siwezi sema
Wazazi wako kusapoti wazai?
wewe ni support, lakini ile nikianzaanza ilibidi sana nicheze chini yani. Wakasikia tu nishatoa ngoma, ndo hii hapa, nikawaletea wakasikiza. Sikuwaambia kabla niende studio, manake sikuwa nataka labda wangekuwa na idea tofauti na yangu na ini discourage. Lakini kwanza mimi niliamua, nilijipanga tu mwenyewe, nikaenda nikarekodi, nikawaambia hey mom dad, kitu hapa niambieni yaweza ama haiwezi. Wakasikiza ngoma ilikuwa sawa, wakaniambia mwanetu sawa.
Remember, in NIBS College we have diploma and certificate program. So ukiwa pale nyumbani unaweza join. So msanii, hebu tuambie pale, unajua nimeona watu wamechangamka sana FB, IG, Twitter, wanauliza are you dating ama marriage?
Kwa kukujibu hapo nitasema kwamba nipo tu. Sisemi leo.
Upo tu, yani utaki, yani nikaa uko
Nipo tu yani. Muda ukifikia fresh nita
Aha. So saa hizi ni kama hakuna.
saizi.
So mwenye anawatch pale nyumbani, pale nyumbani. Eh? Ah, unaweza angukia. Enda tu pale kwa DM to DM, tutakutumia namba. Yule garden yule. By the way, unapenda garden akwaje? Amejibeba, ama akwaje? Aha. Naona watu wananipigia pigia simu sijui kwa nini yani.
Unajua waambiwa chini.
Juu tuko live. Aha.
Wajua kila mtu kuwa na test zake kwenye kwa mambo tofauti. Sawa, unaponiuliza test yangu kwa mwanamke, okay sawa, asiwe amekonda sana, awe tu yani amejenga kiasi, lakini muhimu si mwili ama muonekano. Mwili ni yani, muhimu ni chenye kiko ndani yake, hati yake yani.
So wewe uangaliangi mwili. Aha. Eni ikikuja hata.
Mwili uangalia, okay, siwezi date mtu ambaye ni mkonde yani, uelewa. Ya kitu kama hiyo.
Aha. Noma sana. Unaweza tuambia your social media, yani zile FB, Twitter, pale IG, Instagram.
Kwenye social media unaweza nipata kama Prince Classic. Hiyo ni Facebook. Instagram ni Prince_254. Kwenye Twitter ni Prince Classic. Na ya siko Snapchat ama hizo zingine. Na YouTube pia unaweza nipata kama Prince Classic.
Hebu rudia hiyo ya YouTube hiyo, you are subscribe.
Ya YouTube, enda pale YouTube search Prince Classic. Prince ni ile Prince ya kawaida, Classic tu vile iko. Utanipata hapo, utaona sura yangu hapo, video zangu hapo. Na cha muhimu ni support yako. Unapoenda pale, make sure umeview, piga comment, like, subscribe. Sema kitu nisikie, kama ni mbaya niambie ni mbaya, nijue nitarekebisha hapa na hivi. Na najua
Tukimalizia, wacha nikuulize swali, ushaikuwa discouraged? Msee akakwambia huwezi?
sana sana.
Aha.
Nakumbuka nikianzaanza kuimba, nishaijifanya nikaimbia marafiki tu ile, wasema unajua mimi naweza imba nini nini, wakaniambia si tuimbie. Nikaanza nikaambia, nikaimbia tu kanyimbo fulani hapo, akaniambia sasa wewe kwanza unafinya sauti kama msichana, utaambia nani akusikize? Unaona vitu mingi yani.
Noma sana. Aha.
Discouragement iko sana sana. Cha muhimu ni ujue ni nani unataka nini na penye unaenda ni wapi.
Thank you bro for coming. Unajua sasa kuna corona, sijui tutaenda hivi ama vipi. Bogigeje. Thank you for coming.
Asante.
Sana, it has been an amazing, amazing show. Till next time, I go by the name MC Joshua. Bye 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 bye.